Katika kurasa za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, ambako kumesheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo Ijumaa tarehe 20 mwezi wa 7 2018, gazeti Uhuru kweli daima likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga yazidi kumeguka, na habari nyingine inasema kesi ya Malinzi na wenzake yaahirishwa. Habari kamili katika ukurasa wa 31 gazeti hili la Uhuru kweli daima. Na habari nyingine nasema Mbelgiji wa Simba atambulishwa, kocha Zahera akata tamaa na timu yake ya Yanga ni baada ya kutandikwa magoli 4-0 na wenyeji wao wa Gor Mahia huko nchini Kenya. Gazeti ya Jamvi la Habari lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema mashabiki Yanga wamcharukia uongozi, Manara aikejeli. Na habari nyingine nasema Mbappe atoa mabilioni kwa yatima, ulimwengu wazidi kutakata Al Hilal. Habari kamili katika ukurasa wa 20 wa gazeti hili la Jamvi la Habari. Na katika upande wa burudani, Shilole amvuruga Muna. Habari kamili katika ukurasa wa 23 wa gazeti hili la Jamvi la Habari. Na gazeti nyingine, gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa nasema rekodi ya mbeba kocha mpya Simba. Ni rekodi gani hiyo? Basi kufahamu kabisa kwa undani rekodi ya kocha huyo wa Simba, nunua gazeti lako hili la Mwananchi. Na habari nyingine katika gazeti nasema hatima ya kocha hatima Yanga kombe la shirikisho uwanja wa Taifa, kwa maana kwamba mechi zilizobakia mbili ndiyo itakuwa hatima ya Yanga kuendelea na michuano hiyo ama la. Kwa maana kwamba Yanga hadi sasa amebakiza mechi mbili nyumbani na mchezo mmoja utakaochezwa kule nchini Rwanda. Na gazeti jingine, gazeti Mtanzania likipambwa na habari kubwa nasema Simba wamkabidhi mikoba Mbelgiji, yamtaka ahakikishe anatetea ubingwa ligi kuu bara, mwenyewe aanika filosofia itakayompa mafanikio. Basi katika gazeti hili kuna sifa zake ambazo zinazomlinda kocha huyu, utaweza kuziona kwa undani zaidi ambapo endapo utanunua gazeti lako hili la Mtanzania siku ya Ijumaa. TCRA yawaonya Uwoya Mobeto. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Na gazeti jingine, gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa nasema Simba wampa mwaka mmoja kocha mpya, Tevez yamwangukia Mesa Argentina. Na habari nyingine katika gazeti nasema kocha Yanga viongozi kukutana, uongozi wasubiri kauli ya kocha kuamua kambi ya timu kujiandaa na ligi kuu. Na gazeti likiwa limepambwa na habari picha kubwa ya kocha huyu Patrick Aussems akisaini mkataba wa mwaka mmoja ili kukinoa kikosi cha wana Msimbazi ambacho kinatarajiwa kuondoka wiki hii Jumapili kuelekea huko Uturuki kwa ajili ya kambi. Gazeti jingine, gazeti Tanzania Daima likipambwa na habari kubwa nasema Mbelgiji rasmi Simba Sports Club kuanza kazi Uturuki, kikosi kupaa kesho. Na habari nyingine nasema Azam FC yazifuata KCCA Vipers Uganda. Na habari nyingine nasema Yanga yarejea kimya kimya, hali si shwari. Na katika upande wa burudani, Kiingereza chazidi kumuumbua Shilole. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Mimi nafikiri sio kumuumbua tu, ni kuwa anajifunza na ye haoni aibu ya kujifunza, na watu wa namna hii basi baadaye hufanikiwa zaidi. Gazeti jingine, gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa nasema Yanga wataka timu ivunjwe. Habari nyingine katika gazeti nasema Kayuni Madadi wampa ulaji kocha Simba. Na habari nyingine katika gazeti nasema kocha Chelsea kufa na Hazard. Habari kamili katika ukurasa wa 28. TCRA yawashukia Uwoya Mobeto ni katika upande wa burudani. Habari kamili katika ukurasa wa 31. Na katika gazeti hili habari kubwa inasema Yanga wataka timu ivunjwe. Sasa timu ivunjwe, watasajili kwa kutumia pesa ipi wakati pesa zenyewe za kusajili wachezaji wakubwa hazipo? Kama wachezaji waliopo hawana moyo, hawana moyo kwa sababu kama motisha hawapewi, timu haiwezi kuwa na moyo. Lakini kama endapo watapewa moyo, watapata pesa, basi timu itakuwa tu vizuri. Na hata vile hadi sasa wachezaji waliopo si kwamba ni wabaya, wachezaji waliopo ni wazuri, isipokuwa tu ndio hivyo kwamba ile motisha. Kwa hiyo wazee wa Yanga wasikate tamaa na timu hiyo, kikubwa tu watafute pesa za kuwamotisha wale waliopo na wataweza tu kufanya vizuri katika ligi kuu. Habari nyingine katika gazeti nasema Kili Queens waanza vibaya Rwanda wakati wakitetea kombe la Challenge. Gazeti mahususi kabisa kwa baadhi ya michezo ni gazeti Mwanaspoti likipambwa na habari kubwa nasema Mbelgiji ashusha tiki taka Simba. Mbelgiji ashusha tiki taka Simba. Atoa masharti mazito kujisajili, atoa masharti mazito kusajili mastaa wapya. Na habari nyingine nasema mastaa hawa wamtibua Zahera. Ni huko Yanga baada ya kupokea kipigo cha magoli 4-0, wenyewe wanaita kipigo cha 4G. Jose Mourinho amjaza upepo Pogba. Na habari nyingine nasema ambaye anawachana mabosi Yanga. Amewachana namna gani? Amesema kitu gani? Basi nunua gazeti lako hili la Mwanaspoti uweze kufahamu kwa undani zaidi. Anti asema ndoa na Iyobo hapana. Ni Anti Ezekiel akikataa ndoa na Mose Iyobo. Upande wa mwisho wa gazeti hili la Mwanaspoti unapambwa na habari kubwa inayosema kiburi. Liverpool yavunja rekodi ya uhamisho ya makipa. Ni kiburi cha pesa hicho. Na habari za na tetesi za mastaa majuu, ukurasa wa 7 gazeti ya gazeti hili, Mourinho awavamia Lewandowski na Thiago. Basi gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wake huu wa mwisho ndio inahitimisha kurasa za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Ijumaa tarehe 20 mwezi wa 7 2000. Burudani na habari zinginezo, basi usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na hakikisha kabisa umebonyeza kitufe cha kengele ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka video mpya uweze kuipata kwa wakati. Asante sana na Ijumaa njema, Ijumaa karimu.